Tukiwa kwenye mwendelezo wa Zanzibar Youth Award tunapata nafasi ya kuzungumza na washindi mbalimbali na washiriki pia, na kwa wakati huu tumkaribishe nominees mwingine ambaye atapata nafasi ya kujitambulisha jina lake na tunzo ambayo alikuwa anawania. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Salamu Dau.
Salamu Dau. Jina lako lilikosoa mara mbili pale wakawa wanaita Salum, ni typing elo Salamu. Jina la Kiarabu hili.
Ndio.
Mashaallah. Umeshinda tunzo gani?
Ya mjasiriamali bora wa mwaka.
Mjasiriamali bora wa mwaka ni tuzo kubwa sana. Tunapozungumzia jasiriamali ni wale ambao wamekuwa wakitengeneza product na kuziingiza mtaani. Umekuwa ukijihusisha na product gani?
Ya usindikaji wa vitunguu thomu na tangawizi. Kwa hiyo mtu akitaka kupika hana tena haja ya kuanza kuprocess kumenya vitunguu wala kutwanga, anachukua tu kijiko kidogo anapika mwenyewe bila kupoteza muda akiwa jikoni. Sisi kwetu tunasema hakuna kumenya, hakuna kuchambua vitunguu thomu wala tangawizi, kwa muda rahisisha mapishi. Bidhaa zetu zinapatikana supermarket zote Zanzibar, pamoja na Darajani Market, Korekwe Market, and inshallah mwakani tunategemea tutazipeleka mpaka Dar es Salaam, sababu supplier wetu wanafika kote huko.
Uliwaza nini kuingia katika hii product na uliamini kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia hii, ama ni ule usubutu tu wa kuanzisha jambo na baadaye ukawa unasubiria rehema za Mungu kwamba nitafanikiwa ama sitofanikiwa? Nini kilikuaminisha kuingia katika hii bidhaa?
Kwanza uthubutu, pia la pili ni fursa, kwa sababu watu wengi sasa hivi unakuta muda wa ule kuandaa kumenya vitunguu thomu unachukua muda jikoni. Kwa hiyo nikaona ni fursa kutumia muda wangu kuwaandalia wao, lakini mimi nachukua ni fursa na wao nawasevia muda wao.
Sio mtu unayejulikana sana. Ushindi wako unadhani umetokana na nini? Ni majaji kuangalia ama kura zilikuwa nyingi? Unaonekana kama si mtu maarufu sana.
Naweza nikawa sio mtu maarufu, lakini wapo wengi ambao wanafahamu kazi yangu kwa sababu bidhaa zangu zipo supermarket, mini market, na pia nashiriki katika maonesho tofauti, na nategemea inshallah maonesho ya Mapinduzi hapo mwakani itakuwepo pia.
Tunzo hii inakupa picha gani? Inakupa direction gani kwenye kazi zako?
Kwanza kunijenga kuwa imara zaidi, kwa sababu katika safari yoyote lazima utakutana na vikwazo, utakutana na hatua, lazima uende na hatua. Mimi naamini hii ni hatua ya kwanza na ni nzuri zaidi kwangu kwa sababu inanipa moyo zaidi wa kuwa imara zaidi.
Hongera sana.
Asante sana.
E bana, tupo katika ugawaji wa tuzo wa Zanzibar Youth Award 2022 na hii itakuwa ni mara ya tatu baada ya mara ya kwanza, mara ya pili kupita, hii itakuwa ni mara ya tatu, na kama unavyosikia hapo zoezi hilo bado linaendelea. Bana, tupo na Best Actor of the Year Lukman Fafa. Tunamtambua hivyo sana huko mitandaoni na sehemu zingine zote. My brother amefanikiwa kushinda katika kategori yake ya Best Actor of the Year katika tuzo hizi za Zanzibar Youth Awards msimu wa tatu. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Unajisikiaje?
Kwanza najisikia furaha sana, yaani furaha ambayo niko nayo leo, nikiri kusema kuwa yani sijawahi kuwa na furaha kiasi hiki. Tunzo hii itakwenda kunipa matumaini, itakwenda kunipa mwangaza, juhudi na bidii, naamini hivyo. Yeah.
Neno moja kwa ule mtu ambaye alikuwa yupo nyumbani na kuna rumors zilikuwa zinaendelea kwamba hizi tuzo kuna watu wanapangwa, wanapewa na nini, hata ukipiga kura vipi, lakini kuna watu washekwa pale ndo wanapata. Kwa experience yako na tuzo ambayo umeipata, unahisi unamwambia nini mtu kama huyo?
Hapana, mimi niwaaminishe watu kwamba hizi tunzo sio za kupeana, kwa sababu nazungumza hivi kwa sababu mimi hakuna hata mtu mmoja ambaye namjua katika hii crew, lakini naamini kwamba kura za watu ama imani za watu ndizo ambazo zimenipa mimi ushindi. Kwa hiyo sio kweli kama hizi tuzo ni za kupeana, bali juhudi za mtu, kura za mtu ndizo ambazo zinakwenda kumpa ushindi.
Chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba watu wakisikia fursa kama hizi wasiogope kujaribu. Kuna msemo unasema jaribu ushinde, usishindwe kujaribu. Kwa hiyo vijana nawapa hamasa kwamba wakisikia kuna fursa kama hizi washiriki katika mashindano kama haya.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana, tupo na mkurugenzi mawasiliano wa hizi tuzo za Zanzibar Youth Awards, my boss, meneja, kaka meneja Hamis HK ni mkurugenzi mawasiliano wa hizi tuzo za Zanzibar Youth Award. Kaka meneja, mambo vipi?
Niambie. Fresh kama kawaida.
Karibu kwenye tuzo.
Asante, nashukuru.
Zoezi limeenda vizuri kama tunavyoona, tuzo bado zinaendelea kutoka. Tunataka kwa uchache utupe highlight ilikuwaje mpaka ikawa hivi ambavyo tunaona matayarisho yote kiujumla ilikuwaje?
Of course ni kwamba kama ambavyo tunajiandaa ni kuwazawadia vijana wenzetu ambao wanajituma kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo huu ni msimu wa tatu, na nafikiri msimu wa kwanza ulikuwa umeenda kidogo, msimu wa pili ukapanda kidogo. Sasa huu msimu wa tatu nao pia umepanda juu zaidi. Kwa hiyo all in all ni kwamba lengo ni kuwashajihisha vijana wa Zanzibar wajitume na waamini kwamba tunawaona. Yeah.
Kumekuwa na rumors huko mitaani wanasema kwamba hizi tuzo mtu anapewa kwa wanawaangalia, yani kuna watu ambao wanaangaliwa hata kama utapiga kura na nini na nini utavote, lakini wanawaangalia. Ukiwa kama mkurugenzi mawasiliano wa hizi Zanzibar Youth Awards, unalipi kwenye hilo?
Ningekupa wewe kama kweli kama ingekuwa za kugawa na nini basi ningekupa wewe. In fact ni kwamba sisi hatuhusiki kwenye kuhesabu kura, hatuhusiki kwenye nominee, yani tukisha kutoa kuna majaji maalum. Kwa hiyo kama kwa nafasi yako au kwa nafasi ya mtu mwingine, wanakuwepo watu ambao wanahusika na ile idara, majaji, team kabisa ndio inakaa inajadili. In fact mimi mwenyewe hapa nilipo sijui nani anashinda. Yani mimi hapa nilipo. Kwa hiyo wao ndo wanaendesha sasa hivi kwa sababu ni kamati maalum imeandaliwa. Kwa mtu kama anasema labda huyu sijui anapewa sijui ana nini, of course sio kweli. Wewe unaweza kuwa shahidi, wewe ndio utawaambia. Kwa sababu naambia kama kweli ungekuwa anapewa angenipa mimi, kwa sababu huu mwaka mimi nimefanya vizuri zaidi. Ushanifahamu? Mwaka ambao umepita wewe unajua kama umefanya vizuri zaidi. Lakini sasa kura hazikutosha. Sio kwamba wewe haukufanya vizuri, ni kura hazikutosha. Kwa hiyo wale wamejipigia kura sana, of course ndio kashinda.
Hii inakuwa ni msimu wa tatu. Tutegemee msimu wa 4 na wa 5 na wa 6 unakuja ama ndo tuna stuck hapa kwa sasa hivi?
Of course tutaendelea kwa sababu kama unavyoona tunashajisha sana watu waweze kutu support ili tuendelee kuzifanya za ukubwa zaidi. Kwa hiyo na mwakani tutaendelea, Mungu atuweke hai, kwa sababu vijana wanaendelea kujituma na vijana mara hii wamejitokeza sana. Sasa next time najua vijana watakuwa wengi zaidi pia na watu watajituma sana kwenye mwaka huu ili kuhakikisha hizi tuzo wanazichukua, na sisi tutajituma sana mwaka huu pia kuhakikisha tuzo zinazokuja pia zinakuwa zaidi bora zaidi ya hizi, kama vile kawaida yetu, kila inayokuja na kuwa imepita mwenzie.
Tumalizie na yule mtu ambaye anayeangalia sasa hivi interview ambaye yupo nyumbani hajaja hapa eneo la tukio. Kinachoendelea hapa, kinacho happen chochote pale, kwa kama mkurugenzi mawasiliano wa Zanzibar Youth Awards.
Yeah, cha kumwambia ni kwamba aendelee kufanya anachokifanya. Sisi kama vijana wenzake wa Zanzibar tumeamua kuandaa tuzo hizi kwa ajili ya watu kama yeye. Kwa in every aspect ambayo yeye yupo anafanya jambo lake, basi aendelee kufanya kwa nguvu zote. Next time mwaka unaokuja ahakikishe anakuwa nominated kwenye hizi tuzo na kura zikitosha basi naye atakuwa mshindi. Sikate tamaa kwa sababu ukikata tamaa unaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki, lakini kama kijana apambane tu.
Asante.
Nakushukuru.
Ni mkurugenzi mawasiliano wa hizi tuzo za Zanzibar Youth Awards msimu wa tatu ambazo kama unavyosikia hapa sasa hivi bado zinaendelea kurindima hapa maeneo ya Ngome Kongwe Zanzibar. Of course tupo na my brother anaitwa, wanakuita nani vile? Nas Juice. Yes, mimi napenda kumuita hivyo Nas Juice, lakini atajitambulisha zaidi jina lake. Wanakuita nani jina lako la kuzaliwa tunalosema lipo kwenye karatasi?
Kwa majina naitwa Nasor Musa Hamis. Lakini jina la kutafutia riziki mjini tunasema Nas Musa, Nas Product ndo majina ya kazi.
Ili Nas Juice alipo nimelitunga mimi ama vipi?
Alipo kwa sababu nafanya vitu vingi, nafanya juices, nafanya food processing pamoja na spices. Kwa hiyo Nas lazima iwepo, afu mengine nafuatia mbele kutokana na kazi.
Hongera sana kwa ushindi uliopata.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje?
Nashukuru sana, japokuwa sikutegemea sana kuchukua nafasi ya pili. Mategemeo yangu ni kuchukua nafasi ya kwanza, kwa sababu ushindani siku zote kila mmoja anategemea awe mshindi, ndio inavyokuwa. Lakini I hope hii ndio mwanzo, kwa sababu sije kuingia kwenye mashindani kama haya ya Zanzibar Award, ndio mara yangu ya kwanza, na kupata nafasi ya pili si jambo dogo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Neno moja kwa ule mtazamaji ambaye anafuatilia mahojiano sasa hivi ambaye yupo nyumbani hajaja hapa eneo la tukio, ukiwa kama mshindi wa pili katika kategoria ya kwako, unamwambia nini?
Kiukweli naweza kuambia tu vijana wenzangu, kwa niaba ya vijana, Vijana tuishi katika ndoto zetu, ili siku moja jamii, watu fulani waweze wao kujudge, mbona huyu hakustahili kupewa hichi, huyu ndo kastahili kupewa hichi, kwa sababu anayekujua anajua nini unafanya, asiyokujua anajua nini unafanya kupitia media na ile kazi ambayo unafanya. Na mimi ninachokifanya kiko tofauti na ambao nimeenda kushindana nao, lakini siwezi kujua pengine kura zilikuwa ndogo ama kuna vigezo tofauti tofauti ambavyo wenyewe wao wamevifanya kwenye kushindania.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sasa ni asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mshindi wa kwanza Youth in Health Care, hongera sana.
Asante sana.
Nini hasa umekuwa ukikifanya katika masuala ya afya ambayo unadhani imekuwa ni sababu ya wewe kupata tunzo siku ya leo?
Cha kwanza tulikuwa tunafanya awareness mbalimbali katika jamii ukihusisha Zanzibar na Tanzania pia kwa ujumla. Ni sehemu tofauti tofauti, na kama tunavyojua majanga ya afya yanatokea mara nyingi, corona, na kama sasa hivi tulikuwa tuko katika kampeni ya antimicrobial resistance kuhusiana na usugu dhidi ya vimelea dhidi.
Tunzo hii inakupa morali kiasi gani kwenye kazi zako za kupambania masuala ya kiafya?
Tunzo hii inanipa morali ya kuzidi kuongeza juhudi na jitihada dhidi ya kusaidia katika jamii. Vile vile pia inanimotivate na kujua kwa watu katika jamii kiasi gani wananikubali the way ya matukio tunavyofanya, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavifanya kwenye social media kote vinaenea na watu wanaona activities ambazo kama harakati za wanaafya tunazozifanya. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Una dedicate kwa nani hii?
Na dedicate tunzo hii first for my family. Second, napenda kuidedicate tunzo hii kwa walimu wangu wa Zanzibar School of Health pia kwa support yao kubwa, pamoja na wanafunzi wenzangu wa famasia wote TAPSA Tanzania pamoja TAPSA ZSH, pamoja na bila kuwasahau ya Tanzania Scout Association kwa pamoja. Thank you a lot, a lot, a lot, a lot.
Asante.
Nimefurahi. Thank you.
Asante.
Nipo na my brother anaitwa Brian Boy, ni moja kati ya wasanii ambao ukizungumzia sasa hivi mziki wa Zanzibar wanapambana sana kurejesha kwenye ramani. Last time alitoa album, alitoa EP yake ya The Return of Zenji Flavor, na ndo ambayo naweza nikasema imemfanikisha kuchukua hii tuzo ambayo tunaiona hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Namshukuru Allah.
Hongera kwa ushindi uliopata.
Hongera na wewe pia kwa sababu bila wewe tunzo usingeipata. Nyinyi ndio mlisaidikia kwa kuitangaza The Return of the Zenji Flavor na leo imetupatia tunzo yetu. Kwa hiyo sio kwangu, ni Wazanzibari. Yeah.
Neno moja kwa yule shabiki yako ambaye sasa hivi anakuona kupitia RVS.
Support izidi, ndio kwanza naanza. Hii ni kubwa sana zaidi ya Afrima, zaidi ya BT, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza nimepata tuzo katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba tu support zao na maisha yaendelee. Thank you.
Chochote kile ambacho tunamwambia Mzanzibari ama Mtanzania ambaye bado hajaipata The Return of Zenji Flavor ambayo leo hii imekupatia tuzo kama hii kubwa katika usiku huu mwanana, tunamwambia nini?
Mimi naomba tu aende katika mitandao yangu ya kijamii, inapatikana kwa brainboy_tz, anakutana na EP yangu na ushauri mwingi sana napokea, kipi kifanyike na harakati ziendelee. Sina mingi ya kusema leo kwa sababu nina furaha sana.
Bana, asante sana.
Poa.
Pembeni yangu niko na miongoni mwa washindi. Zawadi yake inaonyesha kuwa ni mshindi wa pili katika mashindano haya. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Nadir Twalib.
Nadi Twalib. Unasikiaje awadi kwa upande wako?
Mimi najisikia furaha sana kwa sababu haikuwa rahisi kuamini kwamba ningechukua nafasi ya pili.
Ulitegemea nini, utokee wa mwisho ama wa kwanza katika hili?
Nilitegemea nitokezee nafasi ya kwanza, lakini kwenye kushindana kuna kushinda na kushindwa. Haina maana sote alopata nafasi ya kwanza ndo mshindi. Sote ni washindi, yeye alikuwa mwakilishi wetu kwenye tunzo.
Hongera sana. Una neno gani kwa vijana wenzako ambao wanafanya kazi kama yako?
Neno kubwa kwa vijana wenzangu, naomba tu waichangamkie fursa kwa sababu huenda leo na kesho ikamletea mtu manufaa. Kwa hiyo kama fursa ipo ya Zanzibar Youth Award, na sisi vijana kama tuna talent tujitokeze, tuonyeshe tulicho nacho.
Hongera sana, nikutakia siku mwema na hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Tukiwa kwenye mwendelezo wa Zanzibar Youth Award tunapata nafasi ya kuzungumza na washindi mbalimbali na washiriki pia, na kwa wakati huu tumkaribishe nominees mwingine ambaye atapata nafasi ya kujitambulisha jina lake na tunzo ambayo alikuwa anawania. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Salamu Dau.
Salamu Dau. Jina lako lilikosoa mara mbili pale wakawa wanaita Salum, ni typing elo Salamu. Jina la Kiarabu hili.
Ndio.
Mashallah. Umeshinda tunzo gani?
Ya mjasiriamali bora wa mwaka.
Mjasiriamali bora wa mwaka ni tuzo kubwa sana. Tunapozungumzia jasiriamali ni wale ambao wamekuwa wakitengeneza product na kuziingiza mtaani. Umekuwa ukijihusisha na product gani?
Ya usindikaji wa vitunguu thomu na tangawizi. Kwa hiyo mtu akitaka kupika hana tena haja ya kuanza kuprocess kumenya vitunguu wala kutwanga, anachukua tu kijiko kidogo anapika mwenyewe bila kupoteza muda akiwa jikoni. Sisi kwetu tunasema hakuna kumenya, hakuna kuchambua vitunguu thomu wala tangawizi, kwa muda rahisisha mapishi. Bidhaa zetu zinapatikana supermarket zote Zanzibar pamoja na Darajani Market, Kwerekwe Market, and inshallah mwakani tunategemea tutazipeleka mpaka Dar es Salaam, sababu supplier wetu wanafika kote huko.
Uliwaza nini kuingia katika hii product na uliamini kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia hii, ama ni ule usubutu tu wa kuanzisha jambo na baadaye ukawa unasubiria rehema za Mungu kwamba nitafanikiwa ama sitofanikiwa? Nini kilikuaminisha kuingia katika hii bidhaa?
Kwanza uthubutu, pia la pili ni fursa, kwa sababu watu wengi sasa hivi unakuta muda wa ule kuandaa kumenya vitunguu thomu unachukua muda jikoni. Kwa hiyo nikaona ni fursa kutumia muda wangu kuwaandalia wao, lakini mimi nachukua ni fursa na wao nawasevia muda wao.
Sio mtu anayejulikana sana. Ushindi wako unadhani umetokana na nini? Ni majaji kuangalia ama kura zilikuwa nyingi? Unaonekana kama si mtu maarufu sana.
Naweza nikawa sio mtu maarufu, lakini wapo wengi ambao wanafahamu kazi yangu kwa sababu bidhaa zangu zipo supermarket, mini market, na pia nashiriki katika maonesho tofauti, na nategemea inshallah maonesho ya Mapinduzi hapo mwakani itakuwepo pia.
Tunzo hii inakupa picha gani? Inakupa direction gani kwenye kazi zako?
Kwanza kunijenga kuwa imara zaidi, kwa sababu katika safari yoyote lazima utakutana na vikwazo, utakutana na hatua, lazima uende na hatua. Mimi naamini hii ni hatua ya kwanza na ni nzuri zaidi kwangu kwa sababu inanipa moyo zaidi wa kuwa imara zaidi.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa hivi tumkaribishe pia Media Personality of the Year Ali Rashid, naye yupo hapa. Mwaka jana alikuwepo na mwaka huu kwa mara nyingine tena yupo, mtazamaji wa RVS Online TV. Bwana Ali Rashid, kwanza hongera, umeingia kwenye Rashid Ali, umeingia kwenye tunzo mara hii ukiwa una mke. Mara ya mwanzo ulikuwa hujaoa bado. Hongera sana.
Asante sana kaka, tumeingia
Tulitaraji inawezekana katika wale ambao walikuwa namba 3 na namba 1 msimu uliopita, msimu huu pia walikuwepo kwenye category, lakini matokeo yamekuwa ni tofauti. Umeshika nafasi ya 3 au ya 4?
ya tatu kwenye mule mule.
Kama mwaka jana. Tunzo za mwaka huu umezionaje?
Iko 50-50. Iko haja pia ya hii team kuweza kujipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hili shindano kwanza wanaliendesha transparent ili kujenga imani kwa watu. Hasa zaidi sizungumzii kwenye kategori yangu mimi, lakini napata mashaka zaidi kwenye kipengele cha utalii. Kwa sasa unapozungumza utalii wa Zanzibar, maana yake bila kumzungumzia Jamal ni kitu ambacho kidogo kinaleta mashaka. Sasa nimepata wasiwasi kuona kwamba mtu kama Jamal ambaye ameweza kuwa inspire wasanii mbalimbali kuposti bahari ya Zanzibar pale Forodhani, leo hii anakuwa mtu wa nne katika watu ambao wameutangaza utalii wa Zanzibar. Kwa hiyo hii hawa team of judges wakae watathmini pamoja na komiti hii ya Zanzibar Youth Award, watathmini kwa namna gani mchakato wa kuwapata washindi wanauendesha.
Alright.
Yeah.
Asante.
Nakushukuru sana.
Tuko na washindi wengi sana. Karibu sana bwana, umeshika nafasi ya pili. Mambo vipi?
Poa kabisa, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdullahi Kasim Zubeir.
Umeshika nafasi ya pili. Tunzo gani?
Outstanding Youth in Youth Empowerment.
Okay. Nini hasa umekuwa ukijihusisha navyo kwa vijana?
Actually nilikuwa najihusisha katika mambo ya uhamasishaji wa jamii yangu hususan katika sekta ya vijana.
Okay.
Yeah.
Nini ulichokuwa unakifanya katika hiyo sekta ya vijana? Ulikuwa una base zaidi sekta ipi? Afya, elimu ama mambo gani?
Nilikuwa na base sana katika upande wa elimu, mbali na hivyo pia katika upande wa kuwapa encouragement vijana wenzangu kama hamasa, kwa sababu kama tunavyojua katika jamii zetu kwamba asilimia kubwa ya watu ni wale ambao wanatuvunja moyo instead ya kutu encourage na kutupa moyo. So nilikuwa nafanya kazi kubwa sana, napoteza muda wangu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba nawapa moyo na nawatia motisha vijana wenzangu katika kufanya mambo chanya ili kusudi tuweze kuleta maendeleo katika jamii zetu na taifa letu kwa ujumla.
Ulikuwa na kuna mshindi wa kwanza na wewe umekuwa ni mshindi wa pili. Unadhani ulistahili kupata nafasi ya pili ama una mashaka kidogo?
Yeah, kwa upande wangu nahisi nilistahili kwa sababu nilikuwa Naumiza kichwa kila siku kuhakikisha vijana wenzangu wanapiga hatua zaidi na kuwatakia mambo mazuri.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Tunaye pia Rauhia Shabani, yeye ni mshindi wa tunzo Zanzibar Media Personality of the Year, akikamata kijiti kutoka kwa Abubakar Haris ambaye mwaka juzi ndo alikuwa mshindi wa tunzo hiyo kutokea Hits FM, Zenji FM na sasa Furaha FM. Hongera sana.
Asante.
Ni moja kati ya tunzo ambayo watu huwa wanaiongelea sana. Kuna watu wanaweza kawa wanauliza anafanya kipindi gani? Hatumjui, hatumsikii. Unadhani nini kimechagiza ushindi wako siku ya leo ya Best Media Personality of the Year?
Haya, mie kama nilivyo ni moja kati ya mtangazaji ambaye mara nyingi huwa napenda program nyingi za taarabu, mara nyingi sana mipasho.
Mipasho, kuwarusha roho, kuwachamba watoto wa mjini.
Ya, kwa hiyo ni moja program ambayo ina wadau wengi sana. Kwanza hususan si Zanzibar, hata Dar es Salaam pia na kwingineko. Na imenishawishi tunzo hii, nadhani kwa mwaka jana nilikuwa niingie, lakini kutokana na majukumu mengine nikashindwa. Kwa hiyo tunzo hii itakuwa ni tunzo ya pili kwangu, nikiwa ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji wa vipindi vingi ambavyo nimefanya kutoka Hits FM mpaka nimefika Zenji Taarabu. Lakini wakati niko Furaha nilikuwa ni program ya Sunset in Tanzania ambayo iko jioni sana. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa sipo kwenye matangazo ya utangazaji. Nadhani msita juzi nitakuwa kwenye media nyingine muda si mrefu, nadhani kwenye Januari.
Okay. Unawaambia nini vijana ambao pengine wamekuwa na mashaka kushiriki ama uoga kushiriki kwenye tunzo kama hizi? Hizi tunzo zinatupa heshima kwa kiasi gani?
Tunzo hii kwanza itakupa heshima kutokana na jinsi mwenyewe unavyojiweka kwenye jamii na jinsi jamii inavyokupokea na pia wakurugenzi kupitia media wanavyokupokea kutokana na uwezo wa mtu ambaye anao. Kwa hiyo tunzo inakuja kutokana na uwezo wa mtu mwenyewe.
Hongera sana. Nimeona pia ndugu yako yule ni dadako au mdogo wako?
Ndugu yangu yule.
Pia naye yupo. Hongereni sana. Ameshika nafasi ya pili katika masuala ya kimichezo. Nini hasa umekuwa ukikifanya katika nyanja ya kimichezo? Tumemwona alikuwepo Marian ambaye amekuwa akifanya 3 on 3 basketball. Wewe unafanya nini hasa ambacho kimekupa nafasi ya pili?
Mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu pamoja na basket, lakini mpira wa miguu nacheza timu ya Green Queen ambayo inasimamiwa na Umoja wa Vijana ila Dimani, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya wanawake ya sanaa na michezo Zanzibar. Hizo ndo sehemu zangu, lakini kote kote nipo kwenye mambo ya sanaa ya uigizaji, nipo kwenye masuala ya michezo, vote ni vitu vyangu.
Ushiriki wa wanawake katika masuala ya kimichezo hasa Zanzibar imekuwa ni changamoto kidogo. Mnapopata tunzo kama hizi, nini mnakipeleka kwenye jamii mkiwa kama ni mabalozi? Jamii inatakiwa kuelewa nini kuhusiana na masuala ya kimichezo?
Swala la kimichezo kwa wanawake kwa Zanzibar kidogo liko chini kwa sababu ya inaonekana kama ni uhuni fulani ambao unasomeka kama sanaa tunavyoziona za wanawake wanavyoshiriki, lakini tunapambana kiufupi ili kuweka nafasi hii kwa wanawake kwamba uthubutu wao, kwa maana ya vipaji vyao, ili kuwaonesha mbele kwamba hawapa wamethubutu kwa hii kutimiza ndoto zao. Tunawasimamia hilo ikiwa kama ni moja ya ambaye na washauri na mtu ambaye nawapa support sana kwenye timu yangu kwa ajili ya kusapotiwa na viongozi, na ili lipate ile timu angalau wanawake wapate hamasa ya kufikia zile ndoto zao.
Hongera sana.
Asante sana.
Na imani mwakani unaweza kuwa mshindi wa kwanza.
Inshallah.
Amen. Tunapata nafasi ya kupata exclusive za nominees mbalimbali ambao tunapata nafasi ya kuzungumza nao katika hafla hii ambayo baada ya mwaka juzi kufanyika ikastop mwaka jana, lakini mwaka huu tumerejea tena katika msimu wa tatu wa Zanzibar Youth Award ambapo mara hii tumekutanishwa katika ukumbi wa Ngome Kongwe. Tunaye mshindi wa mwigizaji bora wa kike Zanzibar. Hongera sana Zainab.
Asante.
Watu pengine inaweza ikawa sio mwenyeji sana kwenye macho yao, labda kwa kuwakumbusha ni filamu gani na gani ambayo umeshazifanya.
Ziko filamu, ipo tamthilia kwanza ni Kalinje ambayo bado haijatoka. Pia ziko short film ambazo unaweza kuingia YouTube ukazikuta pia.
Alright. Hongera sana.
Asante sana.
Unadhani kwenye kategori yako kulikuwa kuna ugumu kiasi gani mpaka wewe kupata nafasi ya kwanza? Maanake nimemsikia pale Fatma Faki na Leila Faki, moja kati ya waigizaji wazuri sana, lakini umepenya katikati yao na kuwa mshindi siku ya leo. Nini unadhani kimefanya wewe kuwa mshindi?
Kwanza nielezee labda changamoto, yani kikubwa kilichonisukuma sana kwanza juhudi yangu ya ufanyaji wa kazi. Alafu kitu ambacho kilichokuwa kinanitia hofu kwanza kabisa kwamba ni watu ambao Mi mwenyewe binafsi nawafuatilia, yani naweza kusema kwamba nafuata nyayo zao na yani kama nguvu fulani hivi, na mimi mwenyewe kama ni support yani kunisogeza mbele in short.
Asante.
Okay, shukrani.
Humud Ahmed Said. Sawa. Tukiwa tunaendelea kuzungumza na nominees na sasa ni wakati wa Humud Ahmed Said ambaye yeye ni mshindi wa kwanza. Bwana Humud, hongera sana.
Asante sana.
Umeshinda kupitia kategori gani?
Nimeshinda kupitia kategoria ya michezo.
Michezo. Nini umekuwa ukijihusisha nacho katika masuala ya kimichezo?
Mie ni mchezo wa mpira miguu. Ni katibu wa timu ya Nur FC ambayo inashiriki ligi ya wilaya mjini Central, yani under 20.
Unapozungumzia Nur FC unazungumzia kati ya timu ambazo huwa zina ushawishi mkubwa na mechi zake ambapo naenda kuikutanisha Nur pamoja na Mapembeani ni bonge moja la mechi, huwa inazungumzwa sana mjini. Katibu, kuna mabadiliko gani ambayo unaweza nikasema imekuwa ni chachu ya wewe kuwa nominees na kukupelekea pia kupata ushindi ambao umeyafanya katika timu?
Hakika kwanza hii bila sapota wangu nisingeipata. Naamini kwamba wanaona yani namna ninavyofanya kazi, naona yani ninavyobadilisha ule mpira. Nimefanya kwa timu ya Nur, nimeitoa chini mpaka kuja juu, hali ya kuwa nimeingia kwenye timu haina mafanikio, yani bado yani changa, kwa sababu ilikufa hapo awali, wakaja kuna viongozi wawili wakaifufua, lakini wakawa hawana nguvu ya kuipush ile timu. Nilipoingia tukasaidia namna moja au nyingine kutafuta watu kusponsor nini, tukapata alhamdulillah, na timu imekuwa best of the best of town. Na maana hata unaposema tukiangalia mwaka jana hatukufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini mwaka juzi tulifanikiwa kuchukua makombe manne ambayo ni daraja la Juvenile, Junior, Central, na madaraja yote matatu tunayo. Na daraja la Central ndo tumeweka history ambayo tumechukua makombe yote mawili ambayo la league na la knockout. Kwa hiyo mabadiliko hii kwanza mimi inanipa hamasa kubwa sana kuona vijana wenzangu pia, natamani na mimi kesho kesho kutwa kuona sasa mpira vijana pia unasimamiwa na vijana, wale wazee wakae pembeni sasa hivi, kwa sababu mpira ni wanasema sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo mtoto unamtia hamasa huku chini kumpeleka mpaka juu, na tunashukuru mwaka jana tumepata kufanikiwa kumtoa mchezaji mmoja, sasa hivi anacheza South Africa mpira wa kulipwa, ambao katoka Nuri mpaka South Africa.
Mpira wa Zanzibar unaonekana ili uwe kiongozi lazima uwe una fitna nyingi sana. Huwezi kuwa tu kiongozi by professional ukaongoza timu na ikapata mafanikio. Haya mambo ni kweli, hizi fitna zipo za kupenya huku na huku ili timu yako ipate matokeo?
Hapana, mimi naamini kwamba mpira sio fitna, mpira ni kiongozi ukitumia akili zako za kuiendesha timu, kwa sababu lazima usomee uongozi. Sio kila mtu anaitwa kiongozi, ni mtu ambaye alosoma akawa na akili akawa na uwezo wa kuiongoza kitu. Kwa hiyo sometime unatumia hamasa ndogo ndogo tu. Kwa mfano mchezaji, sisi hatuna mambo ya kulipana, lakini kwa mfano mchezaji unamtia hamasa, bwana, mechi hii tukishinda kiasi fulani, kila mtu sasa, ile watoto wanaingia hamasa, wanaitamani yani ile waipate ile bashisha ambayo iliyowekwa. Kwa hiyo ni mpira, sio kama ni fitna lazima ingie huku ingie huku, hapana hicho kitu. Mpira ni kutafuta talent, mazoezi ya uwanjani na makocha ambao unatafuta makocha ambao anaendana na yani mpira wa kitoto. Lakini kwamba mambo ya fitna, mambo hayo hakuna.
Tuzo unaidedicate kwa nani?
Tuzo all in all kwamba my team first, kwamba niwashukuru sana kwa kunisupport kwa namna moja au nyingine. Pia ni familia yangu tokea hapo mwanzo wananiona ninavyohamasika. Baba yangu mlezi ambaye Adi Calypso ananisupport kwa moja au nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, bila wao nisingechukua tuzo hii mimi leo.
Asante, huyu ni mshindi wa Outstanding. Tumepata nafasi ya kuzungumza na nominees mbalimbali ambao wameshiriki kwenye Zanzibar Youth Awards 2022 ukiwa ni msimu wa tatu kufanyika, ambapo kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti. Vijana wengi walikuwa hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia ni nani na nani ambaye ataibuka kinara katika kategori mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusisha zaidi vijana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.